Baada tafsili qabaiha alyahudi, baada ya Allah kutuchanganulia maovu ya Wayahudi kwenye imani yao, sasa anatuchanganulia maovu ya Wakristo kwenye imani yao. Wa haulai alladhina qalu, na hawa wanaozungumzwa hapa ni wale wanaosema inna Maryama waladat ilahan, Maryam kazaa Mungu, Maryam ni mama wa Mungu. Mungu gani aliozaliwa na mwanamke anayejulikanwa? Mwanamke ambaye naye kazaliwa na wazee wake. Aliyezaliwa huwa anafanana na analandana na nasabu ya wazazi wake. Ina maana familia hiyo ya Imrani ndo familia ya Mungu? Si kauli sahihi. Kwa hiyo wanaosema inna Maryama waladat ilahan, hakika Maryam amezaa Mungu, humul Yaqubiyya, katika yale matapo ya wana wa Israel liko tapo linaloitwa al-Yaqubiyya, ndo waliokuwa na itikadi hiyo. Zaamu anna Allah Ta'ala, wamedai kwamba hakika ya Allah mtukufu halla fi dhati Isa, alijifanya katika sura ya binadamu, ndo akaja akajiweka kwenye ile dhati ya Isa, watahada bihi, akajileta katika ulimwengu kwa sura ya binadamu. Sio eneo na maneno ya ajabu ajabu, anasema Mungu aliupenda ulimwengu, sijui akajifanya hivi na hivi, tasijayahifadhi vizuri. Lakini wako wenye itikadi hiyo kwamba aliona ni jambo la busara ajilete yeye mwenyewe katika ulimwengu kama binadamu, au wawe kwa ajili ya kukomboa dhambi ya viumbe wake. Kwa hiyo yeye aje auawe, wasalimike wengine, kwa sababu anawapenda sana. Kwa msingi upi akiuawa yeye hawa watasalimika? Haijulikani. Alimradi ni mchanganyiko wa mambo tu. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, Allah ni mtukufu sana, hafanani na misemo hiyo, misemo ya jeuri iliyopitiliza, ni matusi kabisa Allah kumfananisha na idea kama hizo. Wanasema kwamba Mungu ndo huyu Yesu mwenyewe, huyu ndo Allah. Wanasema hivyo hali ya kuwa kwenye Injili na ni kitabu wanachokiamini kuna maneno tofauti na hayo. Waqala almasihu, Masihi amesema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, hampaswi kufanya ushirikina, munalazimika mumwabudu Allah peke yake, na Allah ndiye Mola wangu na Mola wenu. Mimi na nyinyi ni sawa mbele ya muumba wetu. Kilichozidi nimepewa message nifikishe kwenu. Kwa hiyo mimi na nyinyi tunapaswa kumwabudu Mola wetu, muumba wetu. Ana abdu mithlukum, mimi ni mja kama nyinyi, ni kiumbe kama nyinyi. Faabudu khaliqi wa khaliqakum. Masala ya ibada hufanyiwa muumba ambaye ni muumba aliyeniumba mimi na ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Msiabudie visivyofaa kuabudiwa. Faabudu khaliqi, muabudieni aliyeniumba mimi, wa khaliqakum, na aliyewaumba nyinyi. Aliyeumba ndo mwenye haki ya kuabudiwa. Alladhi, huyu aliyeumba ni yule ambaye yadhullu lahu kulla shay'in wa yakhda'u lahu, kila kitu kilichoumbwa kinajidhalilisha kwa muumbaji wake na kinanyenyekea. Kullu maujudin, katika kila kilichopo ulimwenguni kinajifahamu, mimi nimeletwa, ni kiumbe, nimevumbuliwa. Kwa hiyo kina mawasiliano na mahusiano na muumba wake au mvumbuzi wake. Na nyinyi ni binadamu, mmepewa akili, mnastahiki zaidi kumjua muumba wenu. Visivyo na akili pia vinajua kwamba vimeumbwa na vinamfahamu muumba wao. Seuze nyinyi tena mliopewa akili, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake ambaye ndo Mola wangu na Mola wenu, kaniumba mimi na kakuumbeni na nyinyi. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii amesema, kana awwalu kalimatin nataqa biha Hili lilikuwa ni neno la mwanzo alilolitamka Isa. Si tunaambiwa kwamba alisema akiwa mdogo? Kwa hiyo kana awwalu kalimatin nataqa biha wa huwa saghirun. Ibn Kathiri anasema maneno haya ndo ya mwanzo aliyoyatamka Isa alipokuwa mdogo, pale mamake alipoanza kushambuliwa na wazee wake. Ndo utovu wa adabu gani umetufanyia huu? Unajidai kujitenga kwenye nyumba ya ibada, kumbe una mambo yako. Sasa unakuja kutufedhehi namna hii. We dada wa Haruna, baba yako hakuwa malaya, mama yako hakuwa malaya, umepata wapi tabia hii? Akaashiria kwa mtoto, maswali yenu muulizeni huyu. Wakamwambia, kaifa yukallimu man kana fil mahdi sabia, atasemaje na sisi kitoto kichanga kiko kwenye ubeleko? Kitoto kichanga ndo kikaanza kumtetea mama yake, kikasema maneno kwa lugha fasaha, sio yale maneno ya kichanga isiyoeleweka, yani ni lugha safi anayoongea mtu akafahamika. Kasema Isa tangu mdogo. Kwa hiyo kasema maneno yaliyonyooka kama haya Ibn Kathiri anavyotuambia. Anqala, alisema Isa, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah kama nyinyi, na Allah amenipa kitabu, nina hadhi maalum ya kuwa ni mjumbe kwenu. Allah amenipa kitabu kanijalia mimi kuwa ni nabii kwenu. Maneno yamenyooka, wanasema watu wa mjini, yameenda shule. Hakusema maneno ya kichangachanga, kaongea maneno safi kabisa yanayofahamika mbele ya watu. Walam yakul inni ana Allah, hakusema mimi ndo Allah mwenyewe. Sasa haya mmeyavumbua wapi? Na tangu alipokuja, tangu uchanga wake kakufahamisheni maneno safi. Haya tena mmeyatoa toa wapi jamaa? Kupenda huku kupenda gani kuliko pitiliza mipaka mpaka mlichokipenda mkakiweka pasipostahiki kuwekwa? Hakusema mimi ndo Mungu, kasema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, ni kiumbe wa Allah kama nyinyi. Wala ibnullahi, wala hakusema mimi ndo mtoto wa Allah, baba yangu ndo Allah, kwa hiyo mimi nimeletwa na baba yangu muniabudie pamoja na yeye. Hakusema hivyo, bal qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kasema tangu udogo wake, mimi ni kiumbe wa Allah, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu cha mwongozo kwenu na kanijalia niwe ni nabii. Kisichofahamika hapa kipi? Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema radda Allahu alaihim, Allah amewaradi wa Kristo manasara. Dhalika, maneno yao hayo wanayosema ya uzushi, bihujjatin qati'atin mimma yuqirruna bihi, kawajibu wa Kristo kwa hoja inayokinaisha katika akili kwenye mambo ambayo wao wenyewe wanayakiri, wanayakubali. Allah kawasemesha kwa lugha ambayo wao wenyewe hawawezi kupinga. Faqala, akasema, waqala almasihu, Isa kasema. Si tukiambiwa Muhammad kasema tunajua kasema wapi. Tukiambiwa Allah kasema tunajua kasema wapi. Hajafanya mkutano wa hadhara hapa duniani Allah. Kwa hiyo waqala almasihu, wanachanganyikiwa vipi watu hawa hali ya kuwa kama wanamuamini Masihi na kama wanaamini kitabu alichokuja nacho Masihi, hicho alichotangaza mapema, atani alkitaba, katika kitabu chao mbona Masihi kasema ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ambaye ndiyo bwana wangu na bwana wenu, bimaana Mola wangu na nyinyi ndo Mola wenu. Yako kitabuni. Kwa nini wachanganyikiwe? Waje na idea mpya na statement mpya. Fa idha kana almasihu yaqulu ya Rab, katika maombi yake wanamnukuu wenyewe kwamba Masihi alikuwa anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Hasa yeye Mola wake yeye tena yupi?
Anayemuita. Wa ya Allah, mara nyingine anasema ya Allah, lakini lugha ni nyingi duniani. Wao wananukuu kwa lugha aliyokuwa anaongea Nabii Isa Siriania, sema Eloi Eloi, ndio sawa sawa sawa, sema ya Allah ya Allah. Wengine husema Allah kama Wapakistani, Wahindi hawaitamki ile lafdhul jalala kwa uzito. Sasa amesema hivi Isa, maneno haya kwenye kitabu chao yamo, wanapotoka vipi? Fakaifa yad'u nafsahu am kaifa yasaluha, inakuwaje Mungu ajiombe mwenyewe, ajiite mwenyewe, e mie we nisaidie, e mie? Inakuja, itakuwaje ajiombe mwenyewe? Haingii akilini. Hadha muhalun, hili jambo ni muhali. Kitabu wanacho lakini hawakielewi, huchukua tu kwa pani pambo, hata hawasomi chochote kilichoandikwa humo. Amesema Isa kwenye kitabu chake, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, acheni shirki, kwa sababu yoyote anayemshirikisha Allah basi Allah kishamuharamishia pepo yake. Haingii peponi mtu mshirikina, mtu mwenye kumshirikisha Allah. Analifanya jambo la Allah akaliweka mahala pasipo stahiki, akasema hapa pia ni pa Allah. Usichanganye mambo. Innahu, amesema Isa, hakika man yushrik billahi, yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu, basi Allah atakuwa kesha haramisha alaihi, kwa mtu huyo, aljannata, kesha muharamishia pepo yake. Huendi peponi ukimshirikisha Allah. Man ya'taqidu bi uluhiyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeuweka uungu zaidi ya kwa Allah mwenyewe, akakiita chengine chochote ni Mungu kisichokuwa Mungu, falan yadkhula aljannata abadan, mtu huyo haingii peponi kamwe. Liannaha daru almuwahidina, kwa sababu pepo ni nyumba watakayokwenda kukaa waliotambua upweke wa Allah, waliompwekesha Allah, waliomwabudu Allah peke yake, ndo wanaingia peponi. We kila kitu kwako Mungu tu, kila kitu we kwako we Mungu tu, huwezi kuingia peponi. Na kama hukupata fursa ya kwenda peponi, wa ma'wahu nar, kama hakwenda peponi mtu huyo, basi mafikio yake yatakuwa ni motoni. Kuna nyumba mbili tu, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, illa allati kana qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuiishi baada ya kufa kwake, ila nyumba ile ile ambayo alikuwa hapa duniani anaijenga mwenyewe, anaitayarisha mwenyewe kabla ya mauti yake. Hivi ulivyo unavyoishi sasa hivi hapa ndo unajitengenezea mwenyewe pa kufikia huko baada ya kuondoka hapa, kwa haya unayoyafanya. La dara lilmar'i, hakuna nyumba huko ya kukaa mtu, baada almauti yaskunuha, ambayo baada ya mauti akifa hapa atakwenda kuikaa, illa allati, isipokuwa nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe ndo alikuwa anaijenga hapa, anaiandaa hapa kabla hajafikwa na mauti. Haya unayoyafanya ndani ya usiku na mchana wako ndiyo matayarisho ya akhera yako. Fa in banaha bikhairin, kama mtu akhera yake kaijenga kwa kheri, taba maskanuhu, makazi yake huko yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, na kama mtu kajenga nyumba yake ya akhera kwa shari, khaba baniha, aliyejenga nyumba mbaya atakuwa hana makazi. Maana hukuti nyumba, hukuti pa kufikia pazuri. Kwa hiyo akhera yako na nyumba yako ya milele hapa sasa hivi ndo unaiandaa. Ukiijenga vizuri utakuwa na jumba la fahari la kwenda kukaa. Ukiharibu Utakwenda huko huna pa kufikia, lakini hukosi pa kukaa, unakaa motoni tu. Innahu man yushrik billahi, hakika ya mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo mtu mshirikina. Man ya'taqidu bi uluhiyyati ghairi llahi, mtu yoyote anayeitakidi uungu zaidi ya kwa Allah, falan yadkhula aljannata abadan, haingii katu peponi mtu huyo. Liannaha darul muwahhidin, kwa sababu pepo ni nyumba ya waliompwekesha Allah, ya waliomwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ma'wahu naru, na aliyekosa nyumba ya peponi mafikio yake yatakuwa ni moto. Ai masiruhu naru jahannam, mahala pake pa kufikia itakuwa ni kwenye moto wa jahannam. Wama lizalimina min ansar, na watu wanaodhulumu nafsi zao hapa duniani hawatopata mtetezi huko mbele ya safari. Ukihukumiwa huko huko hatiani, huwezi kupata yoyote wa kukunusuru na adhabu. Yani fala nasira wala munqidha lahu, hana wa kumsevu wala wa kumsalimisha kwenye adhabu ya Allah, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah. Ukiyakanyaga madhara yake yatarudi kwako mwenyewe na hutokuwa na wa kumlaumu. Ukijitahidi, ukijituma kujiandalia mazingira mazuri, hakuna mtu wa kukutoa kwenye mazuri yako. Huko hakuna vishawishi, huko hakuna watu wale wa kuharibu michongo. Hayo yanafanyika hapa hapa tu. Laqad kafara alladhina qalu, pia wamekufuru wale ambao wanasema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Wanaongea utatu mtakatifu wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ndo hii aya laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, hawajafanya haki. Alladhina qalu, wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu Baba, labda ndo atakuwa Allah. Kuna nafsi ya Mungu Mwana, ndo nafsi ya Yesu hiyo, na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu ni malaika Jibril aliyekuwa anachukua ujumbe kutoka kwa Allah akaleta kwa wajumbe wa duniani. Wamewafanya ni nafsi moja, wamefanya ni Mungu mmoja lakini mwenye nafsi tatu. Wenye itikadi hiyo wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani. Aya ndo hii. Ai maana yake qalu ahadu thalathatin, Allah ni mmoja katika nafsi tatu. Ahadu thalathati aliha, ni mmoja katika wale waungu watatu walio kwenye nafsi moja, au ni moja katika yule Mungu ambaye ana nafsi tatu. Kwa hiyo Allah ni nafsi moja katika hizo tatu. Qalu inna Allaha, wanasema wengine hakika ya huyu Allah thalithu thalatha, ni yumo kwenye nafsi moja katika zile tatu za Mungu. Mungu mmoja wanasema, lakini ana nafsi tatu. Mmeipata wapi hii? Wa hadha qawlu firqatin minan nasara, hii ni kauli ya tapo jengine la Wakristo. Wenye itikadi hii ni wengine. Yusammuna, wanaitwa Wakristo hawa An-Nusturiya, wanaitwa Nusturia, wale wanaitwa Yaqubia. Yesu ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Hawa wanaitwa Nusturia, au pia wanaitwa Malkania kwa Kiarabu, wanaitwa Malkania. Alqailina bitathlithi, hawa ndio wavumbuzi wa hii kauli ya utatu mtakatifu. Wahum yaquluna, hawa wanasema innal ilahiyya mushtarika, huu uungu huu ni share, yani mna hisa tatu baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa na Yesu, Wa Maryam, na Maryam. Wengine ndo wanasema hivyo, Allah na Isa na Maryam. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, na kila mmoja katika hawa ni Mungu. Kwa hiyo Allah ni Mungu, Isa ni Mungu na Maryam ni Mungu. Wengine waliomuondosha Maryam wakampachika Roho Mtakatifu. Unaona? Hawa wanasema uungu una hisa tatu zimeshirikiana, zimechanganyika pamoja, baina Allahi, baina ya Allah, wa Isa wa Maryam, na Isa na Maryam. Sasa sijui wametengeneza mahusiano gani baina ya Allah na Maryam, halafu pakazaliwa Isa hapo. Maana Isa ni mwana wa Maryam na Isa ni mtoto wa Allah. Sijui wameyajenga jenga vipi, wakaja na idea zao hizo. Shaitanu sawala lahum, shaitani ndo kawapambia. Wa kullu wahidin min haulai ilahun, kila mmoja katika hawa watatu ni Mungu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, ishtahara qauluhum, ndo ikawa imeenea, ni mashuhuri kauli yao, al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Chanzo ni hicho. Nani muasisi? Shaitani ndo atakuwa kawapambia. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, wanajitangazia hisa kwenye uungu hali ya kuwa inajulikana tangu huko zamani, Mungu ni mmoja tu. Wama min ilahin, hapana mola mwingine yoyote katika ulimwengu huu, illa ilahun wahidun, isipokuwa mola mmoja tu peke yake. Vilivyobaki vyote ni viumbe vyake, kaumba yeye. Kwa hiyo hana mashirikiano na chochote katika alivyoviumba. Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa, hakuzaliwa, hana nasabu. Yani walhalu annahu laisa fil wujudi ilahun illa ilahun wahidun, katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini hapana anayestahiki kuitwa mola ila mola mmoja tu. Mausufun bilwahdaniya, anasifika kwa upweke, yuko peke yake. La ilaha maahu wala ilaha ghairuhu, hapana mola pamoja naye kwamba wanashirikiana, wala huwezi kusema Allah siye Mungu lakini yuko Mungu mwingine, huwezi kusema kitu kama hicho. Mutaalin, Allah ametukuka, yuko juu kuliko chengine chochote katika ulimwengu huu. Anil mathili wan nadhiri, ametakasika, hastahiki kuwa na sifa ya kuwa kuna anayefanana naye au kuna mwenza wanayeshirikiana kwenye majukumu. Laisa lahu nadhirun, hakuna yoyote ambaye ana mashirikiano naye kwenye mambo ya uungu, wala mathilun, wala hakuna yoyote ambaye kafanana naye kwenye physical appearance, kwamba Allah ni kama fulani au kitu fulani ndo kama Allah. Hakuna hicho kitu. Allah ni mmoja peke yake. Wanamtangazia utatu hali ya kuwa yeye ni mmoja peke yake. Wa in lam yantahu amma yaquluna, kama hawataacha kauli zao hizi, yani wakome hapa hapa duniani kuzitamka na wasiwe na imani hiyo nyoyoni mwao. Wa in lam yantahu, kama hawatakoma, hawataacha, amma yaquluna, wakatengana na haya wanayoyasema, wakajua hayafai, yani maana yake wa in lam yakufu anil qawli bitathlisi, kama hawakujizuia kutamka matamshi ya utatu mtakatifu, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, ujumbe huu ushawafikia, watakaoukataa ujumbe huu itawapata adhabu inayouma. Mtu akafa na utatu wake mtakatifu anaenda pabaya, lakini hapa duniani juu ya mgongo wa ardhi haoni, mpaka saa ya mauti roho inachukuliwa, kila mtu pale ana realize makosa yake, anajua kumbe nilikosea. Kwa sasa hawafahamu, kila mmoja akashikilia msimamo wake, lakini mtu yoyote roho ikichukuliwa anaona reality, lakini hawezi tena kufanya marekebisho. Marekebisho hayafanye yuhai.
Soma, jitume, zingatia, fikiri. Sio unashabikia shabikia mambo tu kwa sababu mna maslahi yanayokuweka mjini. Jipende, tunakokwenda kugumu. Kama hawatakoma na mambo haya ya ushirikina, halafu ni dharau na matusi kwa Allah, watapatwa na adhabu inayouma. La yamassannahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapatwa na adhabu inayouma duniani na akhira. Kuna punishments ndogo ndogo Allah huwapa watu duniani ili wazinduke, lakini wengine hawazinduki mpaka wanaona ukweli, ndo wanasema rabbi rjiuni, wanaambiwa haiwezekani. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa watu hawatubii makosa yao haya kwa Allah na wakamuomba msamaha? Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawatubii kwa Allah? Wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha kwa mistakes walizofanya. Alistifhamu litawbihi, swali Allah kauliza, afala yastaghfiruna, afala yatubuna, kama anauliza swali, kwa nini hawatubu? Swali hili litaubihi ni kuwabeza, yani hawatumii akili hata kidogo, wanasoma lakini hawaelewi masomo. Afala yantahun, kwa nini hawakomi? Antilka alaqaida azaifa, wakaachana na hizo itikadi potofu, itikadi zilizopinda. Kwa nini hawakomi wakaacha haya mambo ya ajabu ajabu? Ukweli upo mbele ya macho yao, kwa nini hawakubaliani nao? Wal aqawil albatila, kwa nini hawazinduki wakaachana na hizi kauli batil, kauli mbaya? Wayastaghfiruna Allaha, na kwa nini wasimuombe Allah msamaha? Mimma nasabuhu ilaihi, kwa kile wanachomnasibisha nacho. Maana wanamnasibishia mambo ya ajabu ajabu, kama yeye na Mariamu wamepata mtoto, mlimshuhudia akachepuka, si matusi hayo? Mariamu anajulikana na nasabu yake na wazee wake, ndiyo kapata mtoto kimaajabu, lakini ni kwa uwezo wa Allah. Sasa je, kuna namna gani vipi mnayoifikiria nyinyi Allah kafanya na Mariamu wakapata mtoto wao Yesu? Si matusi hayo? Kwa nini hawaombi msamaha kwa maneno kama haya? Min ittihadi walhululi, wanamsifia Allah kama ana sifa za kuhamahama, kufanana fanana na vitu hivi, vitu ambavyo havistahiki kumsifia Allah wanamsifia navyo. Wallahu ghafurur rahim. Kwa nini wasimuombe msamaha Allah hali ya kuwa Allah anasamehe? Si uombe msamaha yaishe, uondoke hapa vizuri. Yani unakomaa tu uende na ujinga wako hivyo hivyo, we vipi? Allah anasamehe makosa. Wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Kwenye Suratu Zumar Allah amemwambia Mtume atwambie, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kufanya dhulma, mmezifanyia fujo nafsi zenu kwa kufanya maovu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi, mauaji, ushirikina, lakini uwahi mapema hapa duniani. Hasa kwa nini hawaitumii hiyo fursa? Bado inawezekana, ndo kinachoulizwa. Allah anasamehe, kwa nini wasitumie hiyo fursa wakamwomba msamaha yakaisha? Ndiyo ushakosea, basi unakomaa mpaka ufe na makosa yako, wakati fursa ipo, dakika mbili tatu, madamu uhai, zitumie vizuri. Kwa nini hawafanyi hivyo? Hali ya kuwa wallahu ghafurur rahim, Allah anasamehe na ni mwenye rehema. Yaghfiru lahum, Allah anawasamehe viumbe wake kwa makosa wanayokosea. Wayarhamuhum, alafu Allah ni mwenye rehema, anawarehemu, anawatoa kwenye maafa, anawapeleka kwenye mafanikio, lakini hawataki. Intabu, ikiwa watatubia, lakini fursa ndo hiyo ishapewa, hawatubii. Kwa nini? Watubie, waombe msamaha, Hayo waliokwisha kosea yasamehewe. Hawataki, wanakomaa tu na makosa yao mpaka wanakufa nayo. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, wa fi hadha al-istifhami, kwenye suala hili alilouliza Allah hapa, afala yatubun, kwenye suala hili taajibun min israrihim ala al-kufri, ni lugha inayomfanya mwenye akili ataajabu. Mtu kakosea, keshafahamishwa kosa lake, keshapewa njia ya kuweza kusawazisha, bado anang'ang'ania tu kuishi kwenye kosa. Ndo maana yake hilo swali. Hivi kwa nini hawa watu hawataki kutubia na wakajirekebisha kwa kuomba msamaha? Mpaka wanakufa vibaya, wanakwenda kubaya. Kwa hiyo mtu mwenye akili anashangaa kwa binadamu aliyepewa akili timamu anafikia kiwango hichi. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Aya ifuatayo Allah anasema hakuwa Isa mwana wa Maryamu isipokuwa ni mtume tu miongoni mwa mitume wa Allah, katumwa kama walivyotumwa wengine.